Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zinazokuja utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kutoka maeneo yoyote ambao unayokuwepo, iwe nje ama ndani ya Tanzania. Basi bila shaka unakuwa na uwezo wa kuweza kupata taarifa zetu za uhakika kabisa maeneo yoyote. Pia maoni yako ni muhimu kabisa, niandikia hapo nasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu pindi ambapo tukiweza kujuzana ndani na nje ya uwanja. E bana, unafahamu ya kwamba sasa hivi klabu ya Yanga bado wanajiandaa na pre-season. Ukiweza kuangalia unaona bado wapo mazoezini pale Avic Town wakiweza kujiandaa na mechi zao ambao wanakwenda kucheza kule Afrika ya Kusini kwa mwendelezo wa kuweza kujiandaa kwa ajili ya msimu unaokuja, msimu 2024 25, ukiweza kushuhudia klabu ya Yanga ikiingia mzigoni kuweza kupambania yale mataji ambayo walikuwa wakiweza kuyafukuzia msimu uliopita na kuyapata. Msimu huu wanakuwa na kazi ya kuweza kuyarudisha sasa. Na je, wataweza kufanikiwa kwenye hilo? Sasa ndio swali ambalo limekuwa likiweza kuhojiwa na watu wengi juu ya hilo. Lakini Yanga leo wana tukio kubwa kabisa, bado hawajamaliza kusajili. Unaambiwa lazima waweze kushusha vyuma kweli kweli, lakini lazima kwenye hilo lazima waweze kufanya jambo. Picha ambayo unaitizama kwa sasa ni Jean Othos Baleke mwenye umri wa miaka 23 pamoja na Clatous Chama baada ya kuweza kufunga goli. Clatous Chama amefunga goli kwenye mechi mazoezini ambako walikuwa wamewekwa mechi ambapo refari alikuwa ni Gamondi mwenyewe. Kutokutambulishwa Baleke, hiyo ni mtego tu. Viongozi wa Yanga wajanja sana, wamefanya makusudi ili watu waendelee kuifuatilia kwa ukaribu app ya Yanga, ukurasa wa Yanga, kujua je, ni kweli yupo na wamefanikiwa kwa asilimia 99.9. Kambi ya Yanga ndo kambi pekee inayofuatiliwa sana kuliko hata kambi za wapinzani wao. Hapa anazungumzia Simba pamoja na Azam. Unaona, huyu anaitwa Frank Francis. Mudi Bonge anasema kwamba dudu mpaka magori ya mazoezini mnatuhadisia kweli, ni noma. Unaona, yuko wapi Diarra na Aucho? Mbona mpaka sasa hawaonekani kambini na taarifa zao hazifahamiki, au tutegemee kusikia lolote? Unaona bana, hiyo ni kuhusiana na hao wawili wanaonekana kutoonekana kambini kwa sasa. Lakini Duke Abuya huyu ni mchezaji ambaye ameweza kusajiliwa kutoka Singida kule Singida Fountain Gate, kwa sasa ndo Singida Black Stars. Huyu usajili wake ama usajili wa Duke Abuya haukuwa na mbwembwe nyingi, ni usajili uliochukuliwa poa na mashabiki wengi kwa sababu akatoka Singida Black Stars. Duke Abuya ataenda kuwashangaza wengi, niamini mimi, usajili wake ni wa kimkakati sana na kimbinu. Gamondi na Anamaxi ndiye mchezaji aliyecheza mechi nyingi kuliko mchezaji yoyote pale ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga na unadhani ni kwa nini Max anaipa timu balance? Timu inahitaji mtu anayejitoa kwa ajili ya wengine. Kazi hiyo ameifanya sana Max, ndio maana wachezaji wengi wa Yanga walikosekana kwenye baadhi ya mechi isipokuwa Max Nzengeli. Tenki la mafuta alilonalo Max ndio analolibeba pia Duke Abuya. Kwa hiyo ni kama unakuwa na injini mbili katika timu, kama alivyo Max.
Duke Abuya pia ni mchezaji wa aina hiyo, anacheza namba nyingi kwa ufasaha, ana kasi, ana nguvu, ana nguvu ya kufanya kazi pia kubwa uwanjani, vitu ambavyo wachezaji wengi hawana. Anakupa hiki na kingine pia. Ukiwa na Duke Abuya ni kama umesajili wachezaji watano kikosini, anaweza kucheza namba nyingi katika ubora ule ule. Ana uwezo wa kufunga solid impact defense akicheza kama winga, anacheza kama namba 7 na pia namba 11. Ana jicho zuri la kupiga pasi ya mwisho akicheza kama nyuma ya striker, yani namba 10 au namba 8. Work rate yake kubwa uwanjani, uwezo wa kugongana, kukaba akicheza kama defensive midfielder ambao anaweza kucheza kama kina Aucho. Anampa kocha machaguo mengi namna gani amtumie. Ni rahisi zaidi Duke Abuya kupata namba kikosi cha kwanza kuliko wachezaji wengi wenye majina. Timu inapokutana na mafuriko inashambuliwa, mechi inahitaji wakabaji wengi. Duke Abuya anakupa hiyo huduma. Timu ikikutana na timu zilizopaki basi unahitaji mtu wa kufunga lock. Duke Abuya anafanya huduma hiyo. Duke Abuya atawashangaza wengi, huwezi kuliona hilo kama unatazama mambo kwa jicho la kawaida. Lazima uelewe kabisa hilo swala. Lakini issue nyingine ambayo kidogo imeweza kuwashtua watu wengi sana, haijapokuwa haihusiani na klabu ya Yanga, ni kuhusiana na kule wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Simba na Manula hapatoshi, kazi ni nzito kweli kweli. Aishi Manula aumwi, hana majeraha yoyote, hilo suala la majeraha halipo, ndio maana Azam FC wanamtaka, na Aishi Manula anataka kwenda Azam FC, lakini wenye mchezaji ambao ndio Simba wanasema wataendelea kumlipa mshahara akae jukwaani. Jemedari Saidi, meneja wa golikipa Aishi Salum Manula. Sakata hili limekuwa ni zito kweli kweli kuhusiana na hicho kinachoendelea. Sema kwamba ukiona viongozi wa Simba wanakufanyia hivyo ujue kuna kosa kubwa umefanya, hivyo unafundishwa akili. Manula, Inonga, Kanuti na Chama mnastahili adhabu kubwa sana. Anaitwa Edson Boiga. Unaona. Ema Shirima anasema kwamba mimi ni Simba damu, mnavyosema muendelee kumlipa akae jukwaani huko ni kumharibia kipaji chake, kama ataendelea kudaka hapo sawa. Unaona. Okuziwa Salem anasema mchezaji akiwa na Kazumali lazima utasikia hizi longolongo. Sasa yeye Jemedari Saidi kama ni meneja wa mchezaji unashindwa nini kuongea na uongozi wa Simba juu ya mustakabali wa mchezaji wake badala ya kukimbilia huku kwenye mitandao ya kijamii, yani social media, kulalamika swala hilo? Chilima Manase, unaona bana. Ingekuwa ni mchezaji wa Yanga kingezuka kelele nyingi nchi nzima, atendewi haki kwani anauliwa kipaji chake. Kama hawana mipango naye wamuache tu kwa maslahi ya taifa, ila sasa kuwa ni wala utosikia kelele zozote na wanaonekana wako sawa kabisa. Anaitwa Roger, unaona bana. Watu hawajafurahishwa juu ya kile ambacho kinachotokea sasa hivi kwa bwana Aishi Salum. Hapa nazungumzia kwa bwana Aishi Manula juu ya hiki ambacho kinachoendelea sasa hivi ndani ya kikosi chake. Lakini viungo wa Yanga msimu ujao kuna Jonathan Mkude, Khalid Aucho, Mudathir Yahya, Azizi Andabwile, Sure Boy na Sheikh Habram, wote hao wapo ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Hatari kweli kweli.